Msiende kwa street. Magonjwa ni mingi huko. Ni ukweli utaenda na mtu upate anataka pia ya kupe hiyo magonjwa zenye ako nazo. Hataki kurudishiwa do hata kama amekujenga. Tena kuna wale wenye wanakuambia na anataka kukuharibu, anakuambia anataka SIM 2. Hataki simu 1, anataka SIM 2. So si unaona anakuingia na anakuharibu. Ama upate madent Kairoli ya jeshi. Utaenda upatane na mtu akuweke madent huko. Kama saizi kuna huyu best yangu, huyu pia ni best yangu. Nilikuwa na mnasi. Hata hakuwa anaenda kwa chooni. Alikuwa anaenda kwa ndoo. Wenye wamejaa huko ni maivo.
When dem ako kwa street amepata ball, wanafanyanga nini?
Wengi nasikianga wakiita Roy boarding. Inaitangwa Roy boarding. Huku mademu huku wanaitanga Roy boarding. Obvious anaenda anafanya abortion. Wanatupanga huku sasa unasikianga mtoi aliendanga Roy boarding. Mademu wengi saizi, mtu hata wengi, wengi wanaogopa ball. Si uongo, hata waogopi ugonjwa siku hizi. Wengi wanaogopa ball.
Mimi nimekuwa malaya mkubwa sana. Mkubwa. Nilikuwa nasema kulewa pombe ndio kumaliza stress. Haimalizi. Kuna unajua ilikuwa changa ya pesa ngapi? Ya 60 bob tu. Ukiambia mtu nibaie chakula haezi, mlevi haezi. Even umwambie watoto wangu wako njaa, haya haezi. Takwambia kama ni pombe atakubaia yenye anataka lakini haezi. So nilibaiwa. Na hiyo siku nilichapa mtoto wangu pasta vibaya sana. Watoto wangu kuna wenye sielewani, hata kuna mwenye aliniambia mama, juu unakunywa hata ustahili kuitwa mama, nakuchukia. Mzee kuniacha ni pombe. Si ati mtu unakunywa juu unapenda. Like mtu kama mimi nilikuwa natumia sababu maybe nimeitwa na sijui naenda kumeet na nani. Inabidi ukunywe hivyo uende ukiwa mlevi. Yaani usione kitu inatendeka. Unaona? At least upate kitu yenye watoto watakula.
Mungu atarestore your family.
Yeah, amen.
He will restore. Na hao watoto najua they will come to this church na tutawaombea na wewe, and the love ya mama na mtoto ita come back.
Amen. Yeah. Amen.
Hatari gani zinakuanga kwa street?
Kwanza ukiwa umeitwa na mtu, kanaweza kuambia unaenda unalala kwake, atakwambia atakupea 1K. Unaenda lakini sasa hujui ni nani unaenda kumeet na yeye. Pia amekupigia simu amekuambia tumia fare yako na kuita mahali kama huko Korogocho ama wapi. Ukifika atajificha, maybe umeenda hajakufurahia. Challenge ya kwanza ni maybe umeenda tu na fare yenye umeenda nayo. Kurudi ni balaa.
Saa unajua pale ukienda, mtu akikwambia shot 200, saa zingine mkienda hiyo shot akwambia atakutumia advance. Demu wenye wako huko wengine wana wivu, wakikuona hivi wanasikia hata ni kama wanaweza kugonga juu wataona hii ni dinga kubwa imekuja kuchukua pesa zao. Wakilalia wanasikia ni kama wamelala kwa sponge.
Kwa nini mademu wanaendanga street?
Wanaendanga juu ya kutafutia watoi.
Kwenda pale inakuanga ni kwenda kutafuta do.
Yes.
Hakuna feeling yenye inakuanga pale tunasema ati huyu ndio atakuwa mtu wangu.
Okay.
Tunakuanga tukisaka do. So hakuna connection ya love hapo. But ukipata mtu mwenye yani anakupenda na mnaweza kaa, mtakaa tu.
Oh.
Kwa sababu pale ni do unatafuta, si ati unatafuta soulmate. Yeah.
Okay.
Ndio pesa utapata, lakini hiyo pesa haitakusaidia. Hata ukisema unaenda kutafuta pesa, labda hii wacha niende hii wiki moja nieke kazi, hakuna kazi utawaiweka.
Wenye wako kwa street, please manze, God anatupenda na kama ametubadilisha pia nyinyi atawabadilisha. Please mkam church, church yetu tunapenda watu wote, pia wenye wako kwa drugs, kamnyweso kama sisi. God anatupenda na tumechange, pia nyinyi mtachange. Mkam church yetu iko located Kayole, Matopeni, na kuna yenye iko Korogocho. Please, you're most welcome.
John 14:6, Yesu ndiye njia, ukweli na uhai. Achana na uongo wa shetani, continue following Jesus and your life will change.